Soka letu, lakini wameendelea kuimarisha safu yao ya naweza kusema ushambuliaji katika idara ya habari, kwa maana ya habari na mawasiliano. Tuko naye mwenye timu yake, atazungumza kile ambacho kimetokea. Inakuwaje mzee wangu?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Alhamdulillah.
Ah, afisa habari Ally Kamwe, ulitegemea kwamba siku moja Young Africans itakuwa na afisa habari kama Ally Kamwe?
Sikutegemea kwa sababu kipindi cha nyuma tulijua kwamba watu wanaweza kashika timu ni watu wenye umri mkubwa, lakini kipindi hichi alichoingia engineer, yani kwamba kweli nimeona mageuzi ya soka kweli. Sasa hivi soka lina mageuzi yake, mpaka anakuja kuchaguliwa Ally Kamwe nilikuwa sijategemea kabisa, lakini kumbe alivyokuja engineer kutuambia kwamba yeye ni kijana na mambo atakuja kwa ujana ujana, kweli nimekubali kwamba sasa hivi mfumo wa soka unakwenda mbele. Nimefurahia hilo.
Kuna watu wanasema Ally Kamwe kapoa sana, anaweza kuwachachafa ile ngome ya wapinzani au masuala ya kuwachachafa wa kuacheni nyinyi.
Hajapoa Ally Kamwe, Ali Shabani Kamwe ninavyomjua mimi, kwanza ni kocha, alafu ana taaluma ya uongeaji vile vile, ni mwandishi ambaye amebobea, akiongelea kitu anakiongelea kitu kisomi, yaani akurupuki, aongei ovyo ovyo. Unakuta msemaji wa timu nyingine anaulizwa vipi kuhusu huyu alokimbia, anasema tukakimbia, mambo yanaendelea, kaondoka bandarini, kachukua mizigo, kaondoka, yaani analopoka. Yaani unakuta anavyoongea Ahmed na atakavyoongea yule bwana mdogo Ally Kamwe ni vitu viwili tofauti. Ally Kamwe anaongea kisomi, anaongea vitu kwa professional aliyokuwa naye, lakini watu wengine wanaongea kwa kujibizana jibizana tu. Kwa hiyo mimi bwana sijategemea kwamba Ally Kamwe atakuja kushika hii nafasi, na nimefurahi kusikia Ally Kamwe ameshika hii nafasi.
Bwana, baada ya Ally Kamwe kuwa afisa habari kwenye kitengo cha digital, yuko Privadinho kuchaguliwa tu, watu kuna wakaposti jezi kwamba bwana huyu ni mnyama, jezi yake akiwa amevaa, yani akiwa amevaa jezi ya Yanga, jezi ya Simba. Unaamini Privadinho ni Simba ama watu waliamua kutaka kuliamsha dude?
Hamna. Privadinho wakati amepata elimu yake, Privadinho alipopata elimu yake kwanza ni mwanasheria. Na unajua wasomi wengi wakitoka katika kusoma anahangaika huku na huku ili wapi apate ajira. Lakini Privadinho yeye ni kama ni modo. Anavaa jezi ya Coast anayo, mara nyingi tunamuona nazo, anavaa jezi ya Azam, anavaa jezi aina yoyote. Kwa hiyo kuvaa jezi ya Simba isimaanisha kwamba eti wewe ndio ulikuwa Simba lia lia. Ama mimi kuvaa au mtu kuvaa jezi ya Coast imaanisha kwamba wewe ndio ulikuwa Coast lia lia. Tumeona watu hata Mwigulu Nchemba alishavaa jezi ya Simba. Ina maana ni Simba lia lia? Itakuwa ni hapana. Kwa hiyo yani kwamba swala la kusema Priva amevaa jezi ya Simba kwamba yeye ndio Simba, hilo sio, ondoa kabisa. Yanga ni nani? Yanga ukiwa mwanachama wa Yanga we Yanga. Kwanza Priva ni mwanachama wa Yanga. Kama unavyomuona vile Ally Kamwe ni wanachama wa Yanga. Sasa mtu anaposema kwamba huyu ni mtu wa Simba kavaa jezi ya Simba, hapana. Hata mimi mwenyewe nishahidi kuvaa jezi ya Simba, lakini sio Simba. Kwa hiyo hiyo sio kitu, sio hoja hiyo.
Bana, tusipepese maneno. Jemedari Saidi kupitia page yake ya Instagram aliposti kwamba kuhusiana na taarifa ya CEO wenu Andrew Mtine kwamba alifungiwa kujihusisha na mchezo wa mpira wa miguu, lakini baadaye chama cha soka cha Zambia kikamsamehe. Lakini naona kama bado Jemedari hakubaliani na hiko ambacho nyinyi wana Yanga mnachokisema.
Jemedari yeye yuko mmoja, wana Yanga kwa milioni mamilioni. Kwa hiyo yani uwezi hata ukioa mke, wewe mke wako unamkubali, lakini kuna mwingine mmoja tu atasema mke wako mbaya. Kwa hiyo sisi Yanga wenyewe tulomtaka yule Mtime na tulomchagua sisi tumemwona yuko sahihi kabisa, na hata chama cha soka cha Zambia kilimsafisha kikasema kwamba hana tuma yoyote. Wewe jemedari usipomkubali huyu, ulikuwa unataka tukuchague wewe kuwa CEO wetu. Sisi tunamchagua mtu ambaye kwa weledi wake tunaona jinsi kazi inavyofanyika. Kwa hiyo sisi tumemchagua yule. Sisi maneno ya jemedari wala tunyimi usingizi. Tunalala vizuri na tunakula vizuri na tunazidi kunenepa. Hatutishi kwa lolote.
Kwa maana hawasumbui, maana yake anawachachafya mpaka mna panic.
Hapana. Yeye tu anatumia chombo cha habari kuongea yale aliyotumwa, anaongea. Lakini sisi kama vile unavyomuona Priva tumemkubali, umemwona dogo nani Ally Kamwe tumemkubali, hata CEO wetu tumemkubali kwa mambo vizuri. Mimi naona kwamba hii Yanga, unajua watu wanashindwa kutofauti kuongea vizuri kwamba Yanga sasa hivi inazidi kuwa kubwa kila siku tunavyoenda, Yanga inazidi kuwa kubwa, sio Yanga ile ya kizeezee. Hii Yanga sasa hivi ya vijana, na vijana wanapata ajira. Kwa hiyo kwamba sisi tunamshukuru injinia jinsi alivyokuja kijana jana na mambo watu wanapata ajira. Kwa hiyo watu wengine watakaoongea pembeni Sisi sio klabu ndogo. Sisi hatujafika ile level ya kufukuzana fukuzana. Yao mambo sisi tuliachaga zamani. Wewe angalia kama leo unaona kabisa mzungu amekimbia Simba. Mzungu amekimbia Simba. Sisi level hizo tulikuwa tushapita ya kukimbia. Chumba kimoja unalala tu sita. Sisi tulikuwa tushapita. Sisi ile mambo sijui mchana tushinde na njaa tule usiku, si hayo mambo tushapita. Hivyo kwa mfano ungekuwa mzungu, wewe ungekubali kulala kitanda kimoja na Babu Onyango? Hauwezi kukubali. Ndio maana mzungu ameondoka. Kwa sababu huwezi kwamba eti mimi mzungu nimetoka zangu Serbia nilale kitanda kimoja na Onyango. Hayo mambo Yanga washapita. Ndio maana unakuta kwa Avic Town pale unakuta kila mtu ana banga banga lake. Kila mtu Faisali anakaa nyumba nzima. Unaona Morrison anakaa nyumba nzima. Na hao mambo kama angekuwa amefanya Morrison, saizi waandishi wa habari wote washaongelea mpaka ninapokuambia hivi. Lakini Dejan kaondoka kwa sababu ya haya mambo ya kashfa. Umwezi kumlaza mzungu kichumba kimoja na Onyango, ndio maana kaondoka. Lakini waongelei. Alafu unakuja kusema kwamba eti mtu tumemwona tu kaondoka, kachukua begi lake, kapanda boti, kaondoka nini nini. Imekuwa kama kikundi cha ngoma. Yaani sasa hivi inakuwa timu kama kikundi cha ngoma, yaani mtu anaondoka anavyojisikia, alafu kwamba anapoondoka kuagi, yeye anatuma tu katika Instagram kwamba mimi nimeshaondoka. Wewe huoni kwamba hiyo sio klabu? Ndio maana kwamba usifananishe labda Yanga Afrika mabingwa mara 28. Sasa hivi tuna rais wetu wa ukweli, sio rais wa heshima. Tunaondoka alafu kutufanisha na vilabu vingine. Ndio maana tunaposema kwamba sisi Yanga sasa hivi ni dude moja ambalo linasogea juu ya mawingu kila siku. Kwa hiyo sisi ndo wa kwanza kuleta kikombe cha klabu bingwa hapa, tutakuwa sisi Yanga kubwa.
Umedownload ile app ya Yanga lakini
Nayo
mmeambiwa mtatumia bure baadaye mtalipia. Kiasi cha shilingi 2000 ni ndogo ama ni nyingi?
ndogo kwa udambu udambu anakuja kutupa Privadinho humu shilingi 2000 ni hela ndogo sana kwa mwezi, ni hela ndogo sana, ni ndogo sana. Mimi nilifikiri, mimi kwa lengo langu mimi au nilizania mimi itakuwa 29,000, lakini kumbe ni shilingi 2000. Sasa shilingi 2000 sisi tunanuaga mabando shilingi ngapi kwa siku?
Utofauti wa app hiyo na app ya Simba ni nini?
Hapo ya Simba ni kama DTV, ushangaliaga television za zamani kwamba zungusha zungusha antena, ndo kama hapo ya Simba. Hadi mke wangu anashindwa kufungua hapo ya Simba kwa sababu kwanza haidownloadiki, kwamba ukiifungua haifunguki. Yaani inacheza inachenga chenga kama vile TV za zamani. Lakini ya Yanga ukiingia tu fia umeteleza. Unakuta habari pale za Ahmed Ally kashatumwagia nani, Privadinho kashatumwagia utamu utamu pale. Kwa hiyo kwamba hapo ya Yanga ni hapo bora sana. Unaona, mimi nilikopo sijui Yanga imeanzishwa tarehe ngapi. Lakini nikaangalia pale Februari 11 mwaka 1935.
Tarehe ngapi?
Nikaona mambo yanashuka hivi. Yanga ndo timu ambayo imefunga katika klabu zote, Yanga imefunga Simba mara nyingi kuliko timu yoyote. Yanga ndo imefunga Simba magoli mengi kuliko timu yoyote. Naona pale Yanga ndo bingwa sijui mara 28 sijui nini. Naona kusema kweli hapo imetusaidia sana hata sisi ambao so maki zamani ulikuwa unataka upate habari mpaka umwambie rafiki yako eti kuna habari gani za Yanga. Lakini sasa hivi Yanga ukifungua hapo yao tu tap unaambiwa karibu, halo karibu fulani, wewe umekaribishwa hapa Yanga, unataka kujisajili. Sasa hivi hata kadi ya wanachama unabonyeza tu simu yako hapo kwa papo, ya ushabiki ya papo kwa papo. Kwa sasa hivi Yanga hii ni raha sana. Yanga unateleza tu. Kusema kweli Yanga sasa hivi mimi naifananisha na Liverpool kwa jinsi ya utendaji wake wa kazi. Na ndio maana nawaambiaje watu tarehe 8 anakufa mtu.
Turejee kwa watani Simba Sports Club. Jana wamecheza mchezo wao dhidi ya Kipanga, wamempiga mtu 3. Lakini pia wanasema wameupiga mwingi. Lakini ukiachia hivyo, story kubwa ni kuondoka kwa mzungu. Mlete mzungu. Kwa sasa hivi atakuwa tuisikii tena kwa Mkapa pale. Unahisi kwa nini mzungu ameondoka?
Nilisema pale kwamba yule mzungu mzungukaji niliongea. Lakini ukiacha mzungu mzungukaji, yeye mzungu mwenyewe katika miguu yake iko vizuri. Boli ulipo. Ila Simba umemwona kocha wao walikuja, walienda kufanya pre-season huko Misri, wamerudi, wamecheza mechi kibao huko Misri, wamerudi, wamekuja hapa wamekutana na Dar es Salaam Young African, wamekungutwa. Mzungu kakaa wiki mbili, yule kocha kaondoka. Kacheza mechi takriban mbili tukaondoka. Mzungu huyu alikuwepo mzungukaji, mimi nikasema adumu. Kwa sababu kwamba uwezo kumwambia mtu asubuhi unakula mchana ajitegemee.
Unaenda kumpangia nyumba Tandale, Tandale kwa tumbo mzungu. Mzungu hawezi kukaa nyumba Tandale kwa tumbo. Mzungu hawezi kumweka nyumba Mbagala rangi tatu. Yaani kwamba mzungu anatakiwa kae vitu vya kizungu. Mzungu mweke hapo Oyster Bay, Masaki hapo, Mbezi Beach hapo. Umeona? Mzungu mshushe Magomeni hapo, mwekee bangalo moja Magomeni, anaangalia anaona watoto wazuri kila siku wanapita. Huyo ndo mzungu anataka akae sehemu kama hizo. Lakini sasa mzungu unamweka sehemu mbaya, analala vibaya, mzungu anakula vibaya, mzungu lazima aondoke. Alafu Simba wana pre-season nyingi. Wameenda Misri,